Jambo moja mahsus kuzungumzia mchezo dhidi ya watani zetu, wapinzani wetu Dar es Salaam, wanaitwa Yanga Afrika. Mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi jioni kuanzia saa 11 kamili ndio kick off. Mechi hii sisi ni wenyeji, kwa hiyo tuna wajibu wa kutangaza mambo mbalimbali kama mwenyeji wa mchezo kama ilivyo desturi. Mechi itapigwa kwenye dimba kuu la Taifa Jumamosi saa 11 kamili jioni tarehe 4 ya Januari. Viingilio vya mchezo huo ni shilingi 7,000 kwa mzunguko, 20,000 VIP B na 30,000 VIP A. Tumekubaliana na watu wa Selcoms na bodi ya ligi pamoja na TFF, tiketi zianze kuuzwa leo immediately baada ya press hii. Zitauzwa kupitia kwa mawakala, lakini na kwa kutumia kadi za Selcoms. Lakini tumekubaliana nao vile vile waweke vituo mbalimbali vya kuuzia tiketi. Nadhani leo kupitia account zetu za social media tutaeleza centers ambazo zitauza tiketi hizo, lakini pia pale Jumamosi uwanjani. Lakini nawaomba wapenzi wa mpira hususan wa Simba Sports waje mapema uwanjani, lakini kabla wanunue tiketi zao mapema. Sisi ndio wenyeji wa mchezo huo. Lengo letu kwenye mchezo huo ni kufikia theluthi mbili ya watazamaji wawe ni kutoka Simba au ikiwezekana kuzidi. Tunataka at least minimum hivi isiwe chini ya 70% kama mwenyeji, kama host wa mchezo. Na ukiangalia trend ya sasa hivi ya watu wanavyokuja viwanjani hasa katika mechi kubwa, sina shaka kwamba Simba tunaweza tukavuka hilo lengo letu la 70%. Viingilio kwa ukubwa wa mechi hiyo ni vya kawaida sana, 7,000 kwa mzunguko, mechi ambayo imejulikana kwa zaidi ya miezi 4 nyuma. Sina shaka wana Simba watakuja kwa wingi. Muhimu kukata tickets mapema ili kupunguza msongamano siku ya Jumamosi pale uwanjani. Na mechi imesogezwa, imeweka saa 11 mahsusi ili kuwawezesha watu watoke makazini wawahi. Kwa hiyo na hakika watu watafika mapema, na tutawaeleza kupitia accounts zetu nini ambacho kitakuwa kinajiri siku ya mchezo wenyewe husika. Kama mwenyeji, sisi ndio mwenyeji wa mchezo ule. Tungeweza kusema au kuambia watu wa Simba wakifika waanze kukaa majukwaa ya upande wa Yanga, lakini sisi ni waungwana sana, tuwezi kufanya jambo hilo. Tunajua Yanga nao wana wapenzi wao, sisi tutaanzia huku, lakini najua kadri baadaye tutakuja tutawachia vipande fulani hivi, lakini sio, hatuwezi kusema eti waanzie kukaa kule, hapana, kama wao walivyowahi kutoa kauli kama hiyo wakati walipokuwa wenyeji katika mchezo uliopita. Sisi tutaanzia kwetu, lakini tunajua kwa sababu wao hawatajaa, kwa hiyo tutakuja mpaka tutakaa nao karibu. Muhimu kwa washabiki wa mpira wakate tickets mapema na wafike uwanjani mapema. Yamesemwa mengi hapa kuelekea mchezo wenyewe, tambo zimekuwa nyingi za mashabiki na watu wa kutoka upande wao. Sisi hatuna tambo yoyote zaidi ya kusema twendeni tukaangalie dakika 90.